Audio Jungle.
Mheshimiwa Waziri, pamoja na utulivu ulioupata ukitoka Mpanda kuja huku, lakini utakuwa umegundua kitu kimoja: mawasiliano hayako uniform kutoka Mpanda mpaka Inyonga. Kuna maeneo yanakatika, lakini pia hilo utaliona kutoka hapa Inyonga kwenda Tabora mpaka pale Ipole. Mpaka Ipole mawasiliano hakuna, na hapa ni pabaya zaidi. Kutoka Dar es Salaam basi likifika Ipole saa 2 haliruhusiwi kupita kwa sababu ya kukosekana mawasiliano. Watu wanalazimika kulala pale. Watanzania, watoto wa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mimi kwa hesabu yangu ndogo ningesema kwamba kwa hii minara ya kuweka kwenye barabara ili watu wasafiri bila wasiwasi na kutuondolea hatari ya kuvamiwa vamiwa, tungeongezewa minara 6, Mheshimiwa Waziri, nafikiri ungekuwa umemaliza.
Na leo tunakwenda kuzindua huduma hii, minara mitano kwa wakati mmoja ambayo inaunganishwa na mnara huu, kwa sababu tunataka huduma ziwe bora. Na mmemsikia mkurugenzi wa TTCL amesema hapa kwamba mnara huu hapa umeunganishwa na Mkongo. Mkongo ndio wenye nguvu zaidi, maana yake huduma zenu zitakuwa bora katika eneo hili. Leo walimu wanaweza wakabaki Dar es Salaam wakawafundisha wanafunzi walioko Kibaoni. Wanachohitaji tu ni mawasiliano. Kwa hiyo mawasiliano yanabadilisha kabisa maisha. Kwenye afya nimekuwa nikizungumza sana hivi. Tumeanza kuunganisha huduma za afya za ngazi ya juu na ngazi ya chini kwa kupitia mawasiliano. Tunaweza tukaunganisha hospitali za vijijini kabisa na hospitali kuu ya Muhimbili pale au hospitali zingine za mabingwa na hata hospitali za duniani. Bado mtu akahudumiwa akiwa kijijini, akahudumiwa na daktari ambaye yuko Marekani, yuko Dar es Salaam, bila kumsafirisha mgonjwa. Ndiko dunia inakoenda. Kwa hiyo tunakokwenda, mawasiliano ndiyo kila kitu.
Wa Katavi peke yake, ruzuku ambayo imetolewa na serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote ni fedha za Tanzania bilioni 6. Bilioni 6 imeweza kutumika kujenga minara hiyo ambayo nimetaja, minara 37 ambayo 30 imekamilika na mingine miradi mitano, miradi 7 bado inaendelea. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na jiografia eneo hili lilikuwa na shida sana ya mawasiliano wilaya ya Mlele, nadhani Mheshimiwa Waziri ni shahidi. Sasa katika hiyo minara ambayo nimeitaja 37, minara 17 yuko katika wilaya ya Mlele. Ingawaje bado tunaambiwa changamoto ipo na tutaendelea kuona mwisho wa siku maeneo yote ambayo yana changamoto za mawasiliano yanaweza kukamilika.
Hii hapa tulipo tuko katika uzinduzi wa mnara ambao uko hapa Inyonga mjini. Lakini mnara huu kwanza wenyewe umeunganishwa na mkongo wa taifa, na mnara huu unapeleka mawasiliano katika minara mitatu mingine ambayo mmoja ni mnara ulioko Kaulolo, wa Kafuru na Kamalampaka. Na ule mnara ulioko Kamalampaka wenyewe na umeunganisha minara mingine miwili katika wilaya hii ambayo ni mnara wa Songa Mbele na uliopo Ibela Mafipa. Kwa hiyo ni sehemu kubwa sana kwamba mnara huu unaweza kufikishia mawasiliano katika maeneo mengine matano. Kwa hiyo uzinduzi huu kwetu ni sawa sana uzinduzi wa maeneo yote matano kama ambavyo nimeshaainisha hapo.
Awali ya mwanzo tulikuwa hatuna minara hii ya TTCL, kweli mawasiliano yalikuwa si mazuri sana, hata kibiashara tulikuwa tuko chini sana. Mradi huu uliozinduliwa leo na waziri wetu Nape Nnauye unaturahisishia kuhusu mitandao yetu kupitia biashara.
Tunafanya biashara kwa uhakika, kwa wepesi, kwa weledi mpana, na pia unatujengea uwezo. Unatujengea uwezo kwa maana ya mawasiliano zaidi, kuwasiliana kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine.
Changamoto ya kwanza kabisa kabla ya minara hii, kwa maana ya halmashauri ya Mlele, tulikuwa na changamoto kubwa sana kwa sababu tulikuwa hatuna mawasiliano. Hatimaye tulikuwa tunatumia kwa njia ya kutuma barua, na barua kipindi kile zilikuwa zinachelewa sana njiani, kwa maana tulikuwa hatuna mawasiliano stahili. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa minara hii, kwa maana sasa saizi tunaweza kufanya lolote ile ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Faida za mnara hii iliyozinduliwa leo ni kuna mawasiliano, tunakuwa na mawasiliano makubwa katika nchi yetu, hususani kwa wale watu ambao wanakaa mazingira ya mbali na sisi tulipo.